Wa Kenya Kwanza wamemuonya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta dhidi ya kumshambulia Rais William Ruto, wakimtaka kujiondoa katika siasa za taifa. Kauli hizo zimetolewa wakati viongozi hao wa Kenya Kwanza wakifanya mkutano katika maeneo ya magharibi mwa Kenya. Viongozi hao walizungumza katika taasisi ya Kimangeti Technical Institute wakati wa uchangishaji wa fedha za kununua shamba katika eneo hilo.
Siasa za kumchagua tena Rais William Ruto kwa muhula wa pili zilishika kasi katika eneo la Malava katika kaunti Kakamega. Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na waziri Aden Duale walimuonya rais mstaafu Uhuru Kenyatta dhidi ya kumshambulia Rais Ruto. Kulingana na Duale, Uhuru Kenyatta alishindwa kutekeleza miradi mingi ambayo kwa mujibu wake Rais Ruto amefanikisha katika kipindi cha miaka 4 iliyopita.
Ile kazi UHC, Universal Health Coverage, Rais Kibaki alishindwa, Uhuru akashindwa. Affordable housing Kibaki alishindwa.
Kadhalika, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alitumia fursa hiyo kumkumbusha Kenyatta kuwa Rais Ruto alipitia changamoto nyingi wakati wa utawala wake, lakini kupitia juhudi zao waliweza kushinda uchaguzi na kuunda serikali.
Alikuwa naibu wa rais, lakini alikuwa amekataliwa na serikali, wakamwambia sisi ni deep state, sisi ni system, tuko na polisi, tuko na central bank, tuko na kila kitu, tuko na provincial administration, lakini Mungu ni nani?
Baada ya hafla hiyo ya kuchangisha fedha za kununua ardhi kwa ajili ya Kimangeti Technical Institute, viongozi hao waliendelea na hafla nyingine ya kuwawezesha waendeshaji bodaboda katika eneo la Nambale. Katika hafla hiyo, kiongozi wa wengi katika seneti Aaron Cheruiyot alimshutumu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuendeleza siasa za ukabila.
Mnajua huyo mkabila ule mtu roho mbaya, ati sasa amekusanya viongozi kidogo kidogo wa kutoka hapa kwenu, anadanganya hao na peremende, wanapeleka kwa Uhuru Kenyatta, wanarushiwa pesa kidogo kidogo.
Aidha, viongozi wa eneo la magharibi mwa Kenya wamewataka wakazi kujitokeza kwa wingi na kumpigia kura Rais Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
If we want to be relevant politically in this country, kila kura yetu must count.
Sisi kama region, Mheshimiwa Masika Wetangula na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya waziri, tuliitana Naivasha kuongea mambo ya Western Region.
Hata hivyo, eneo la magharibi ya Kenya linaendelea kushuhudia mvutano wa kisiasa huku baadhi ya viongozi wakisisitiza kuwa nafasi ya naibu rais inapaswa kutolewa kwa eneo hilo. Paul Kirobi, TV47.